Kwenye hii nyumba ya kimaskini ni huzuni na majonzi, majirani wanalia tu. Akaja Kosiso anashangaa kukuta kilio kikiwa kimetawala nyumbani kwao, asijue nini kinaendelea. Nini kinaendelea? Mama yangu yuko wapi? Mama yako ameanguka, haongei lolote. Kosiso moja kwa moja mpaka ndani kwenda kuangalia kilichompata mama yake. Anakuta mama yake kalala kitandani, lakini tayari alikuwa kashapoteza maisha yani. Akasikiliza mapigo ya moyo, lakini yalikuwa kimya. Akajua dhahiri kashampoteza mama yake. Akaingia mdogo wake Kosiso, naye akashangaa kukuta kilio kikiwa kimetawala nyumbani kwao. Akaambiwa kila kitu kinachoendelea, basi kilio kikaongezeka tu pale. Wanajaribu kumwamsha bi mkubwa, lakini ndo hivyo, hainaga kurudi hiyo mzee. Hii ni recap ya movie ya My Missing Flower kipande cha kwanza, na huyo anayekuletea recap hii ni mimi Clay Mswahili. Hakikisha una subscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye chaneli hii ya Mswahili TV ili uwe wa kwanza kupata movie zetu kila tutakapokuwa tunaziachia. Tuendelee. Matatizo hutokea, ila haimaanishi ndo mwisho kupambana. Siku zikawa zinasogea, Kosiso huwa anazunguka na cherehani yake mtaani na kufanya repair kwa nguo ambazo zimechanika. Anazunguka huku na huku na cherehani yake begani, walau apate chochote kitu ndo maisha yasonge. Baadaye karudi nyumbani kachoka plus njaa. Kufika tu huyu mdogo wake ambaye anaitwa Ujunwa anamwambia baba mwenye nyumba alitoka hapa muda si mrefu na ameacha mikwara mingi sana kuhusu hela yake ya kodi. Najua mdogo wangu, najua, ila najua haya yote kuna siku yatapita. Hizi shida zote tunazopitia zitakuwa kama historia maishani mwetu tu. Embu kwanza chakula kilibaki? Ndiyo dada, kilibaki. Ngoja nikafate nitulize njaa kwanza. Siku inayofuatia asubuhi kavunja kibubu chake maskini alipe hela ya kodi ya mwenye nyumba. Kibubu chenyewe ni kama kinamsaliti hivi, hakimpi ushirikiano kabisa. Anaona kama hizo hela ni ndogo tofauti na alivyotarajia kukuta. Anakinga lakini wapi, ndo zimekwisha hivyo. Huyu mdogo wake akaamka pale, akawa anajadili watajazilishiaje hela ya kodi ya mwenye nyumba, maana kiasi walichotoa kwenye kibubu hakitoshi kabisa. Mida akaingia mtaa kuendelea kupiga kazi. Fundi wenu yupo hapa, nipo hapa, nipeni nguo niwashonee. Jamani, usipate tabu kutafuta fundi na kuja ulipo. Wakati yupo anaendelea kupiga debe kuhusiana na kazi yake ya kushona na kuita wateja. Anakatiza mitaa ya Uswazi hivyo, kwa bahati mbaya wahuni wakaja na boda pale, leta kila ulicho nacho. Wakachukua cherehani na kile kibegi alichokuwa kaweka hela zake kidogo za kodi. Hawakumwachia kitu mzee. Unajua kuibiwa wewe. Alibaki pale kapagawa, moja haikai, mbili haikai, hajajiweka sawa. Kuna gari linakuja huko, wangu wangu, likapita naye pale akazima, naye pale akazima. Huyo alimgonga Kosiso kwa gari akashuka pale mwenyewe kapagawa tayari kasababisha ajali yani. Wakaja raia wema wakamweka Kosiso kwenye gari moja kwa moja hospitali. Sasa huyu mshikaji anaitwa Melvin, akiwa pale ikabidi amuite rafiki yake mmoja hivi anaitwa Charles amsaidie kukaa na mgonjwa kwa muda, kwani yeye anawahi ofisini. Akiwa pale pale akapokea simu akasema, nipo barabarani nakuja, nilipata ajali ndo maana sikuweza kufika. Lakini cha ajabu akaambiwa kuna matatizo. Akauliza kuna matatizo gani? Yani alikuwa anakwenda kukagua mradi wa mjengo fulani hivi, lakini kabla ya kufika kwenye huo mjengo ndo akapata ajali barabarani. Lakini huko alipokuwa anakwenda kufanya ukaguzi wa jengo hilo, anaambiwa tayari jengo hilo limedondoka na hakuna aliyesalimika ndani. Mzee hakuamini, ikabidi atoke kwenda kuhakikisha mwenyewe. Akarudi home akawa anamsimulia huyo mpenzi wake ambaye jina lake ni Olivia. Kwa hiyo unamaanisha kama usingempeleka huyo dada hospitali na wewe ungekuwa kwenye hilo jengo lililodondoka na wewe usingesalimika pia? Yani ile imekuwa kama bahati kwangu. Kapata ajali barabarani, lakini ikawa kama imemsalimisha maisha yake, kwani huko ambapo angekwenda angekuwa kashapoteza uhai kutokana na kudondokewa na jengo hilo. Baadaye akarudi huku hospitali kumuona mgonjwa, daktari akamwambia atakuwa sawa, kwani ajali haijamuathiri sana, bali ni eneo dogo tu la mguu limepata majeraha. Kosiso anaamka, mshikaji anaanza kujitambulisha pale huku anaomba msamaha, najua una hasira ila ilikuwa ni bahati mbaya. Kosiso haelewi, anamuita dada yake tu, dada yangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi? Tutampigia simu kwa ajili yako. Lakini mdogo wake Kosiso hana simu, ikabidi awape address alipo mdogo wake ili wamfuate. Kabla ya kwenda, ikabidi amdokeze huyu rafiki yake kuhusu hilo jengo lililoporomoka na hakuna aliyesalimika humo ndani. Kwa hiyo kama sio ajali ya huyu binti sasa hivi ningekuwa nimekufa bro. Yani Melvin haamini kabisa, anaona hii ni ndoto kwake. Usiku yupo kajituliza kwenye seble, anawaza kama si ile ajali angekuwa sasa hivi na yeye ni marehemu. Akaja mpenzi wake na sio mke wake, Kamisi Mikunjo, ila jamaa anamgomea, anamwambia hana mudi ya hayo mambo kabisa. Yani kakosokoso kufa, hata akili haijatulia, alafu aanze kuburudika. Hiyo buruda inatoka wapi? Kumekucha asubuhi, demu wake anataka hela, alafu mshikaji anasema hana hata mia, yani hana hela. Kwa hiyo hunipi hela, nipe hizo Hela, kuna kitu naenda kufanya. Nimekuambia sina hela, kila kitu unachotaka kimo humu ndani. Kila siku nikupe hela, leo sina. Melvin akamwacha pale akiwa anaendelea kubwabwaja maneno kibao, ila ndo hivyo hajaachiwa hata mia. Mida fulani hivyo Olivia akaja kutembelewa na huyo shoga yake anaitwa Jed. Anavyojimaliza sasa kwa Olivia, yani boyfriend wangu leo kanipa naira milioni 1 na nimemwambia nataka iPhone mpya kwa ajili ya matumizi ya TikTok, kaniambia ataniletea usiku wa leo. We, leo kakwambia nakuletea usiku wa leo. Huyo ndiye mwanaume ambaye mimi nilikuwa ninamtaka, lakini huyu niliye naye bahili kama nini. Unajua nini Olivia, mtu wangu mimi huwa anafanya kazi kwenye Yahoo. Si unajua tena watu wa Yahoo wanaingiza hela nyingi sana. Sasa hao Yahoo guys ni watu ambao wanafanya kazi za kamari nyingi, yani kiufupi Yahoo guys hakuna uhalali kabisa. Olivia akawa anashangaa tu kwa tamaa, kisha akamwambia Jed, naomba niazime basi hela kidogo, kesho kutwa rafiki yangu ana shughuli, nataka niende nikamtunze, kila mtu anitizame mimi tu. Sawa, lakini utanilipaje kama boyfriend wako ndo hivyo bahili? Jed bana, nitakulipa. Hawezi kuwa bahili kila siku kwangu. Jioni mshikaji katoka mizunguko akaja nyumbani na rafiki yake walau wapate chakula pamoja. Anakuta demu wake hajapika wala nini. Nilikutumia pesa za kununua vyakula na vitu vya kupika, mbona hujapika chochote? Baby, unajua kupika sio vitu vyangu, twende tukale mgahawani tu. Watoto wakishua hao, hata kupika kwao mtihani. Mshikaji akatoka nje kwa hasira kweli. Yani rafiki yangu huyu mwanamke hataki kupika, kufua wala kufanya usafi. Humu ndani kila kitu mvivu yani. Huyo Charles akawa anamwambia, umemruhusuje mwanamke kama huyu kuendelea kukaa kwenye nyumba yako? Wakaongea mengi yakapita hayo. Sasa kumbe lile suala alilolisikia kwa shoga yake kwamba ananunuliwa iPhone nyingine na boyfriend wake likawa linamsumbua kichwa hatari. Akaja kwa mshikaji naye anataka iPhone mpya. Baby, rafiki yangu ana iPhone mbili na mimi nataka uninunulie mpya. Mshikaji akamuuliza, hiyo ulionayo imeharibika? Ina tatizo lolote lile? Basi kama hakuna tatizo, hakuna haja ya kununua iPhone mpya. Simu nimenunua juzi tu, leo ninunue nyingine. Akaaga na kwenda hospitali kumuona mgonjwa. Olivia akabaki kajaa hasira, alitaka mwanaume wa kumpa kila anachotaka, ila akakutana na mwanaume ana kichwa cha Kichaga, mipango mbele yani. Wakati Melvin yupo huko hospitali na Kosiso, akaingia huyu mdogo wake na Kosiso anasema mwenye nyumba akaja kudai pesa zake za kodi. Nimemwelezea kwamba umepata ajali lakini hajanielewa, kanizaba makofi tu na kesho asubuhi tuondoke. Jamaa akauliza, kwani mnadaiwa kama kiasi gani hivi cha kodi? Ujuno akataja kile kiasi wanachodaiwa, kisha Melvin akasema basi pesa hizo nitazilipa, msijali. Walifurahi sana. Ukumbuke kabla ya ajali Kosiso aliibiwa cherehani na hela zake zote. Hii ni kama ndoto kwake, haamini yani. Leo Kosiso akawa karuhusiwa hospitali akaendelea kujiuguza nyumbani. Mshikaji akawasindikiza mpaka home, kisha akawaaga na kuahidi atarudi kuja kuwajulia hali. Karudi home anakuta demu wake anamsubiri, anataka atoke. Akamuuliza, usiku wote huu unaenda wapi? Leo ni pati ya Cecilia, kwa hiyo lazima kwa namna yoyote ile niwepo huko, ila pia naomba funguo za gari yako. Melvin akawa anamgomea pale, siwezi kukupa funguo za gari ikiwa huna leseni ya gari, polisi watakuja kukukamata huko. Siku inayofuata kama alivyoahidi kwamba atarudi kuwajulia hali, akaja tena, akawa anamsaidia mgonjwa walau miguu itengamae, akawa anamsaidia kufanya mazoezi pale. Lakini Kosiso akaona amuulize kitu, Mr. Melvin, unanisaidia hivi kwa kujihisi wewe ndiye chanzo cha mimi kuumia au wewe ni aina ya mtu mwema tu? Jamaa akamwambia, wewe ni sababu ya mimi leo naishi. Kosiso akashangaa, kwa nini? Ikabidi jamaa atoe mkanda mzima akamkumbusha siku ya tukio la ajali, kisha akamwambia kama so ile ajali basi leo yeye angekuwa ameshafariki kabisa. Hapo kidogo Kosiso naye akawa anamuelewa, lakini naye akawa anashangaa sana. Wakiwa bado wanaongea, jamaa akapokea simu ya mpenzi wake, yupo kituo cha polisi kakamatwa. Kumbe usiku wa jana alimpa funguo za gari na huko alikokwenda polisi wamemnasa. Haya bana, baadaye akafanikiwa kumrudisha Olivia uraiani kutoka kwenye mikono ya polisi, huku anamuuliza kama alilewa huko alikotoka. Kwani Olivia anaelewa basi ndo kwanza anakuwa mkali na makosa akafanya yeye. Leo Melvin kaja kumuona tena Kosiso na akawakuta wapo mezani wanakula, wakamkaribisha naye jamaa alikuwa ana njaa kweli, akaletewa sahani yake mezani pale. Jamaa kula chakula, oh wow, kizuri sana jamani. Jamaa alipenda chakula mpaka akamwambia unaweza kuja kupika nyumbani kwangu, nitakulipa vizuri sana. Kosiso akashangaa, tunaweza kuanza leo bosi? Hapana Kosiso, subiri upate afadhali kwenye majeraha yako, kisha utakuja kufanya kazi. Baadaye karudi nyumbani anatarajia kukuta chakula cha jioni kama kawaida, mpenzi wake hajapika. Akamwambia nimepanga kuleta mpishi hapa kwenye hii nyumba, najua tatizo lako ni kupika. Basi Olivia akaanza kujibebisha pale, ndio maana nakupenda baby. Kwa hiyo huyo mpishi atakuja lini? Jamaa akamwambia huyo mpishi atakuja kesho asubuhi na mapema.
Siku inayofuata asubuhi na mapema tu Kosiso akawa kawasili eneo la tukio kwa ajili ya kuanza upishi, lakini mlangoni akapokelewa na Olivia. Katika kuulizana pale, Olivia akamuuliza mguu wako una shida gani? Kosiso akajieleza kwamba alipata ajali na gari ya Mr. Melvin. Olivia akashangaa, kumbe ndo huyu anakuja kupika kwenye nyumba yao. Akamwambia subiri na kuja. Akarudi huku kwa mpenzi wake kawaka mbaya. Kwa nini awe yeye? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Na kuuliza Melvin, kwa nini awe yeye? Melvin akashangaa, kwani kuna ubaya gani? Huku Kosiso anawasubiri asijue watu wameshaingia kwenye kazi nyingine, wanakunjuana tu. Kosiso akawa akakata tamaa tayari, akawa anataka kuondoka kabisa. Hii ni My Missing Flower na ndo kipande cha kwanza kinaishia hapa. Tusubiri kipande cha pili, huko kutakuwa na mapinduzi ya hali ya juu sana. Tunaonyeshwa Kosiso na Melvin wakiwa kwenye penzi zito sana. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili tukutane katika kipande cha pili. Bye. Kosiso kasubiri vya kutosha, maskini asijue humo ndani mtu na mpenzi wake wanakunjuana. Anapiga simu ya Melvin lakini hazipokelewi. Kwenye situation kama hii simu hazipokelewagi mzee. Wakati kabeba mkoba wake anataka kuondoka, akaja Melvin akamkaribisha pakukaa pale. Pia akaja Olivia, anasema kama anataka kazi humo ndani atafanya usafi na kupika, na pia itabidi avae uniform za kazi. Ukumbuke kazi ilikuwa ni kupika tu. Sasa mchumba wake Melvin kavivu ameona ongeze na hiyo ya usafi. Melvin akataka kuzingua, ila Kosiso akadai atafanya kazi zote wala hakuna shaka katika hilo. Hii ni My Missing Flower kipande cha pili. Kama hukuona kipande cha kwanza, basi rudi hapo kwenye channel kisha naenda kwenye sehemu ya playlist, nimekupangia hapo vipande vyote viwili. Kazi zikaanza, Kosiso anafanya usafi, inaonekana palikuwa pachafu kweli, yani Olivia ni kavivu kweli yani. Baadaye watu wapo mezani wanafurahia chakula tu walichopika Kosiso. Olivia kavimba so poa, kwani chakula chake hakijawahi kusifiwa kama hivi. Huyu rafiki yake Melvin anasema nitakuwa nakuja kula hapa kila siku, siwezi kukosa hii ladha hichi chakula kitamu sana. Watu wanasifia chakula tu, hawajui hayo yanamuumiza Olivia, mwanamke mwenye wivu kupitiliza. Olivia akashindwa kuvumilia kuwasikiliza pale, akaondoka kwenda chumbani. Wenyewe hawa wakashangaa, kwani kimetokea nini? Mbona Olivia akaondoka kwa hasira sana? Melvin akamtokea huko huko chumbani kuja kujua kinachoendelea, mbona kaondoka mezani? Kwa hiyo wewe na huyo rafiki yako mnataka kunifanya nionekane mimi sio chochote kwenye hii nyumba. Melvin ikabidi amuulize, kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu naona hamuishi kumsifia yule msichana wa kimaskini. Tangu mnaanza kula mpaka mnakaribia kumaliza hamchoki kumsifia tu. Baby, tulia bana, siwezi kutulia. Au unataka nionekane mimi mjinga kwenye hii nyumba sababu ya maskini mmoja tu? Sasa katika vitu ambavyo wanaume hatupendi ni pale tunapomwelewesha mtu alafu yeye anakuwa mkali. Hili suala likawa linamkera sana Melvin. Anaongea na mpenzi wake lakini ndo kwanza anapayuka, na yeye ndo anakuwa mkali katika vitu ambavyo havina mantiki kabisa. Sisi Waswahili tunamwambia Olivia asipime kina cha bahari kwa miguu. Siku inayofuatia Olivia kaja sebleni anakuta pachafu, hapajafanyiwa usafi yani, akamuita Kosiso, mbona seble chafu mpaka saizi? Kazi yako nini humu ndani? Madam samahani, nilipanga nianze jikoni kisha nije kumalizia hapa kwenye seble. Nilijua tu yani, watu kama nyie na wajua vizuri, maskini kama nyie mnafanana kwa sababu kila kitu kipo sehemu moja. Chumba, choo na jiko, seble haviko mbali kwa sababu mnaishi kwenye chumba kimoja. Naomba hapa pawe pasafi, sitaki utani na maskini kama wewe. Kama unataka kulipwa hakikisha hapa ni pasafi. Sasa anamwaga maneno machafu na ya kukera kwa mtoto aliyetoka kwenye familia za Uswahilini. Asijue hayo ni sawa na kazi bure tu. Uswahilini kuna mengi zaidi ya hayo. Hivyo kwa Kosiso yakawa hayampi tabu kabisa, kwani aliyopitia ni mengi zaidi, ila tu usimdharau usiyemjua. Ukumbuke mara ya mwisho Kosiso alisifiwa sana kupika chakula kitamu. Sasa leo Olivia akapanga kuharibu ladha ya chakula. Akaja jikoni akahakikisha hakuna anayemuona, akachukua chumvi akaijaza. Akaona haitoshi, akaongeza nyingine. Hapo akawa ameridhika. Muda wa msosi Kosiso analeta chakula mezani. Haraka haraka Melvin anavyopenda chakula cha Kosiso akaanza kula. Pale pale akataka kutapika, sio kwa hilo chumvi. Olivia sasa alivyo mnafiki, baby chakula kina shida gani? Eti na yeye anaonja kama hajui kinachoendelea. Hey, nimenyanyua mikono juu. Kwa hiyo hii ndio mipango yako kuniua mimi na mpenzi wangu, sio? Umaskini wako umekutuma utuue. Kosiso mwenyewe akashangaa kama chumvi aliweka sawa tu, na pia alionja kabla ya chakula kuiva. Melvin akawa anamtuliza Olivia pale, lakini Olivia ukimtuliza ndo kama unamchochea yani. Akaanza pale anakumbushia mpaka mambo ya kutokufanya usafi asubuhi kwenye seble. Kosiso anasema nilionja chakula kabla ya kumaliza kupika. Mimi pia nashangaa kama mnavyoshangaa nyinyi jamani. Umefukuzwa kazi, nasema kazi huna tena. Sasa kumbe lengo la Olivia ni Kosiso afukuzwe kazi. Basi maskini Kosiso akawa anaomba sana samehewe pale, lakini kosa si lake, ni la huyu Asidi Kiwembe Olivia. Melvin ikabidi avae nafasi yake kama mwanaume. Baby tulia, tulia, nimekwambia. Naomba unifuate chumbani kwangu sasa Hivi. Nifuate chumbani nimekwambia. Kufika chumbani, Melvin akamwambia sija kuoa na unaanza kupanga sheria za humu ndani. Nani kakuambia kwenye nyumba yangu unaweza kuja na kuleta sheria zako? Mimi pekee ndiye mwenye ruhusa ya kumfukuza yule msichana kazi na si wewe. Mimi ndiye niliyempa Kosiso kazi na si wewe. Hili kosa lisijirudie tena nakwambia. Melvin akatoa onyo kali sana kwa Olivia. Sasa hii ndo inazidi kumtia wivu Olivia. Ile siku ikawa imepita. Leo Melvin katoka huko alikotoka akapokelewa na mpenzi wake. Baby, nimekuletea zawadi. Kaja na kifuko pale akampa mpenzi wake. Kidogo hivi akaingia Kosiso akampa Melvin pole kwa kazi. Kisha Melvin akasema nina zawadi yako pia Kosiso, utaenda kutumia wewe na ndugu yako nyumbani. Kama kawaida Olivia akaanza kuchafua hali ya hewa pale. Haiwezekani waletewe zawadi sawa, huyu kaletewa sausage na yeye pia kaletewa sausage. Akaangua kicheko cha dharau kisha akaingia chumbani kwake. Melvin akamwambia Kosiso, usijali nitalisolve hili. Melvin kufika chumbani, Olivia akawa mkali so poa. Yule mwanamke umelala naye eh? Na kuuliza yule mwanamke umelala naye? Melvin akashangaa haya yote yanatoka wapi? Kwa nini umnunulie zawadi sawa na yangu maskini kama yule? Kwa nini usingemnunulia kitu tofauti na ulichoninunulia mimi? Mida fulani hivi wapo mezani wanakula, mshikaji kanogewa na chakula sana, akawa anataka nyongeza. Kosiso. Pale pale Kosiso akaitikia wito, akafika mshikaji akamwambia nimependa sana chakula cha leo, nataka kuanzia mwezi ujao mshahara wako utakuwa mara mbili ya vile nilivyokuwa nakulipa. Olivia alileta noma sana ila haikusaidia, ndo mwenzake kashapandishwa mshahara hivyo. Leo asubuhi tunamuona Kosiso anaosha vyombo lakini miuno mingi. Kumbe sio fundi wa kupika tu wala kushona, ila inaonekana ni fundi kwenye masuala mengine fulani hivi, jiongeze mwenyewe. Wakati yupo pale hivi tunamuona Melvin anakuja anashika kiuno cha Kosiso na mabusu kadhaa ya shingo. Kumbe ndoto bana, Kosiso anaota, ila sometimes dream come true. Huyu ndugu yake akawa anashangaa, huyu dada leo vipi, mbona anapapasa mto? Hapo alipokachelewa kazini hivyo, Kosiso anaamka akaanza kusimulia ndoto yake pale, akawa anamsimulia mdogo wake kwa hisia sana. Baadaye kafika kazini kidogo Olivia amrudishe. Kafika kazini kidogo Olivia amrudishe kwa kuchelewa kufika, ila kama bahati Melvin akatokea pale, lakini bila ya hivyo angerudi nyumbani mzee. Baadaye Olivia yupo na shoga yake anaitwa Jedi, anamwambia yani huwezi amini, yule msichana anatetewa kila kitu na Melvin. Kwa nini sasa usimwachishe kazi? Wewe si ndio mama mwenye mjengo? Yani Jedi, hilo nimejaribu nimeshindwa, nimetengeneza matukio nimfukuzishe kazi, yote yamegonga mwamba. Huwezi amini, pia nimeambiwa nikijaribu tu kumfukuza kazi nitatimuliwa humu eti kwa sababu hatujaoana bado, kwa hiyo sina amri yoyote humu ndani. Olivia, huyu mwanaume atakwenda kukuacha, anakwenda kukutupa na kwambia, anakutumia mwisho wa siku akutupilie mbali. Ingekuwa ni mimi ningetumia nafasi vizuri. Olivia akashtuka kwanza, nafasi gani hiyo? Njoo nikwambie jambo, kuna kitu wakawa wanaambizana ila hatujajua ni nini hiko. Leo Olivia anataka kumwomba mshikaji hela, kuna kitu azifanyie. Sina hela kwa leo Olivia, hata ingekuwa 10,000 sina. Kesho kuna vifaa vya ujenzi na vilipia, kwa hiyo hela yote nimewekeza humo. Olivia akasema hakuna shida. Yani leo Olivia kukubali kirahisi hivyo sio kweli, mpaka Melvin mwenyewe akastaajabu. Huyu mwanamke tangu lini akawa mwelewa? Leo asubuhi yupo anapiga simu anasema hivi karibuni anakwenda kuzilipa hizo hela na hajajua kabisa kama tumepanga kuzitapeli. Ye anajua analipia vifaa vya ujenzi tu. Mwambie huyo boyfriend wako awe makini sana, maana Melvin anajifanya kijana smart, ila sisi ndo watoto wa mjini bwana. Kijana mdogo kama Melvin kaingia cha kike. Sasa kumbe Olivia aliyoyashauriwa na rafiki yake wakati ule ni kuhusu kumtapeli Melvin fedha zake. Da, kweli unamtapeli boyfriend wako anayekulisha na kukuvesha. Wakati anaongea, kwa bahati nzuri au mbaya, kwa sisi walikuwa anampata mubashara kabisa. Si mtoto wa Uswahilini, gazeti lazima lizingatiwe. Pata mubashara kabisa. Si mtoto wa Uswahilini, gazeti lazima lizingatiwe. Baadaye mshikaji anarudi home kapagawa, haelewi, kashapigwa na kitu kizito huko alikotoka. Olivia anamuuliza shida nini mpenzi, mbona unaonekana hauko sawa? Pesa zote wamenitapeli, yani mwanzo nilikagua kila kitu nikaona kipo sawa, leo nashangaa imekuwaje? Nimeweka hela zangu zote nikijua nalipia vifaa, nisijue kumbe wananitapeli, na inaonekana ni watu wanaonijua vizuri, inaonekana wameikagua akaunti yangu kwa muda mrefu sana. Olivia akamtuliza, wakaenda ndani, kisha akawa anajiandaa anatoka. Sisi tunajua Olivia ndo kahusika kusuka tukio zima hilo. Wakati anamwaga Melvin anamwambia usijali mpenzi, naamini Mungu atakusaidia, matapeli watakamatwa kwa sababu wanastahili kuwa gerezani. Mimi naamini watakamatwa, ubaki salama. Olivia akaondoka, akabaki Melvin pale. Akaja huku jikoni akamkuta Kosiso anapika, akamwambia samahani Kosiso, hutaweza kuendelea na kazi yako, itabidi uache kazi kwa sababu sina jinsi ya kukulipa. Pesa zangu zote nilizoweka kwa ajili ya miradi ya biashara zimetapeliwa. Kosiso akamwambia subiri, hizo hela ulilipa leo asubuhi? Melvin akashangaa, ndiyo, wewe umejuaje? Naamini mchumba wako Olivia anahusika kwa 100%. Ndo tunarudishwa nyuma bana, Kumbe mda ule Kosiso hakuishia kusikia tu bana, pia alirekodi tukio zima wakati Olivia anafunguka kwa matapeli wenzie. Baadaye hawa baada ya kutapeli wapo wanapongezana tu, wanatupiana mihela huku wanajipongeza kwa glasi za vinywaji mezani. Wakati wako pale, polisi wakafika eneo la tukio na kuwaambia wote wapo chini ya ulinzi ili wasilete ubishi, akawasikilizisha na ile sauti ya ushahidi. Melvin naye akaja pale kuhakikisha wahalifu wake wanakamatwa, hakumwangalia mtu usoni mzee. Siku zikapita, Olivia ipogo gerezani na leo Melvin akamvisha Kosiso pete huku anamwambia amekuwa malaika wake wa ulinzi, amemsaidia hakufa kwenye ajali, na pia leo amemsaidia uchumi wake ungeporomoka kama angepoteza zile hela. Na hii ndo maana halisi ya usimdharau usiyemjua, wala usidharau leo ya mtu. Basi huu ndo unakuwa mwisho mwa hii movie inaitwa My Missing Flower. Ukitaka movie hii ikiwa full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Kama ndo mara yako ya kwanza kututizama Mswahili TV, hakikisha una subscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Clay Mswahili. Bye.